Your mind, hii akili yako hii always should focus to what God has said, not what is happening.
Mungu alichokisema, sio kwenye matukio.
Sio kwenye matukio. Sio mtu wa matukio. Hiyo maisha yenu nyinyi ya matamasha. Focus kwenye kile Mungu alichokisema, sio kwenye matukio. Matukio ya maisha yako yasidetermine hatima yako. Know who you are.
Oh yes.
Jua wewe ni nani.
Oh yes.
Understand who you are. Have enough knowledge of who you are.
Yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Uwe na maarifa ya kutosha ya wewe ni nani katika Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Sio tu wewe ni nani. No, no, no. Wewe ni nani katika yeye. Na adui yako ni nani?
Mm-hmm.
Mimi nimesoma Biblia. Najua kabisa adui yangu atakapoishia.
Oh yes.
Afurukuta anapofurukuta, hatima ya shetani ni kuzimu.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Afurukuta anapofurukuta, hatima ya shetani ni moto.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Afurukuta anapokufurukuta, hatima yake ni kuzimu.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Ila ninachojua mimi, hatima yangu ni mbinguni.
Oh yes. Oh yes. Yes, Lord.
Kiendelee lolote duniani, hatima yangu ni mbinguni.
Uh-huh. Yes. Yes.
Oh, tunahukumiwa kwa hatima zetu Bwana.
Yes. Yes.
Tunahukumiwa kwa hatima zetu.
Yes.
Sema naijua hatima yangu.
Naijua hatima yangu.
Hatima yangu mimi imenenwa kwenye kitabu hiki.
Hatima yangu mimi imenena kwenye kitabu hiki.
Neno la Mungu limeizungumza hatima yangu.
Neno la Mungu limeizungumza hatima yangu.
Limeeleza mimi ni nani, nitakuwa nani na kitatokea nini kwangu.
Limeeleza mimi ni nani, nitakuwa nani na kitatokea nini kwangu.
Hallelujah.
Amen.
Ijue hatima ya maisha yako. Ukishaijua hatima ya maisha yako, then focus to the ending point of your life, not to the present situation. No matter the situation goes on in your flesh, haijalishi hali inayoendelea kwenye mwili wako, always focus to what God is saying.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ndio maana aseme yeye aliye dhaifu aseme nina.
Nguvu.
Imagine, yani yanayoendelea kwenye maisha yako hayatakiwi kuzeveza akili yako. Biblia inasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii. Wakati watu wa dunia hii wanaogopa, you should know your ending point. You should know what God has said for you. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, sio kwa sababu hawaombi, wamekosa maarifa.
Yes.
Hawajui nguvu za shetani, wala hawajui udhaifu wake.
Yes.
Hawajui udhaifu wa shetani uko wapi, hawajui nguvu ya shetani iko wapi.
Yes. Oh.
Nguvu ya shetani iko kwenye ujinga wako. Yaani usichokijua shetani ndo anatake advantage.